Hii na vitu vingi wiki hii. Simba Sports Club baada ya kuzuiliwa katika dimba la Benjamin Mkapa na mabouncer Young Africans kutofanya mazoezi, Simba Sports Club alishindwa kupeleka timu katika dimba la Benjamin Mkapa. Taarifa ikatoka kutoka bodi ya ligi, mchezo umehairishwa. Nipo na Nasoro. Nasoro, kwema kwanza?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia baraka tele kufika mpaka muda huu. Alafu pili, tunawapa pole ndugu jamaa wa familia ya shabiki mwenzetu alofariki uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunawapa pole familia, wavumilie. Haya ndio mambo alopanga Mwenyezi Mungu. Leo yeye, kesho sisi.
Nasoro, kulikuwa na dabi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Young Africans alikuwa mwenyeji katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba Sports alikuwa ni mgeni. Simba Sports alizuiliwa kutofanya mazoezi katika dimba la Benjamin Mkapa siku moja kabla ya mechi, na Simba akaandika barua katika mitandao ya kijamii kutopeleka timu katika dimba la Benjamin Mkapa. Young Africans alipeleka timu, mwisho wa siku Simba kutokea. Ni kweli Young Africans mlimzuia Simba Sports Club yetini kutofanya mazoezi? Hamara Nasoro.
Labda tuongee kitu kimoja. Kila siku mimi naongea hapa, angalau kuna baadhi ya watu wananipinga, ila nasema ligi yetu sisi haipo kwenye ubora Afrika. Nadhani wewe kila siku unanisikia na mimi nakataa kwa ligi yetu kwenye 10 bora haipo kwa jinsi tunavyoenda na inavyochezeshwa. Hili limekuja kuonekana tarehe 8. Hii ni tumefanya hajabu ya dunia.
Ajabu kwa maana gani?
Ya dunia. Hakuna duniani kokote mechi inaenda kuahirishwa hivi. Hii ni udhaifu wa shirikisho la Tanzania na uzembe, kukosa kujua kazi yao ni nini. Nenda kaitupe, usiogope. Kufungiwa nitafungiwa mimi, sio wewe.
Rudia tena.
Uzembe, kukosa akili na utimamu wa shirikisho. Kwa sababu nataka nikuambie, wanasema kuna kanuni. Kanuni si hatukatai. Si ushaelewa? Kanuni inasema timu mgeni inatakiwa bado siku moja ya mechi afanye mazoezi uwanja wa mechi. Hiyo sahihi ipo, ila kwa vipengele. Hapa ndio pa kwenda kuelewana. Inabidi mwenyeji mgeni hatoe taarifa. Hatoe taarifa kwanza kwa kamishina wa mchezo. Pili, atoe taarifa kwa meneja wa mchezo wa uwanja. Tatu, atoe taarifa kwa mwenye uwanja, yaani ni timu mwenyeji. Je, hawa watu waliogomea walitoa taarifa au walikuja kiolela? Kama walitoa taarifa sawa, wakazuiliwa, kanuni ipo wazi, sio mechi na kufa, bali timu mwenyeji anapigwa adhabu. Adhabu inaanzia milioni 2 mpaka milioni 5. Hivi vipengele wanavyo wenyewe shirikisho, sio sisi. Tunashangaa uzembe wa shirikisho, wanaenda kuvunja pambano. Halafu pili, bodi ya ligi asubuhi kutumia kwa mwenyekiti wao walituhakikishia mechi ipo. Kwa hiyo manake mashabiki walijiandaa kwenda uwanja wa Benjamin William Mkapa, mechi ipo. Inafika saa 8 mchana, bodi ya ligi kutoka chini ya shirikisho inakuja kuvunja mechi. Hii ni aibu kubwa, na wala ule msiba wa yule shabiki imesababisha shirikisho.
Msiba shabiki.
Msiba wa shabiki wa Yanga wamesababisha shirikisho yule bwana afe. Kama mechi ingekuwepo isingevunjika, kwa sababu watu wasingekaa nje. Si ushaelewa? Watu wangeingia ndani. Na shtumu shirikisho kwa sababu inaonesha kabisa Tanzania shirikisho hawajui mashabiki kazi yake nini, na hawajui thamani ya mashabiki iko wapi ndani ya ardhi. Hawajui kama shirikisho linaishi kwa ajili ya shabiki. Wewe unalijua hilo?
Kwa hiyo Nasoro ndo mpaka mkazuia Simba Sports Club wasifanye mazoezi kwa sababu ya basi limebeba wazee pamoja na mbuzi.
Mimi ukiniambia Simba amezuiliwa na Yanga Afrika, mimi nakukatalia. Nakukatalia hawajazuiliwa na Yanga kwa sababu ya barua yao. Kaisome vizuri barua ya Simba inasemaje. Kwanza nashangaa taasisi ambayo haina uweledi na wala akili timamu. Imeandikwa barua haina saini na wala haijulikani kaandika nani. Maskini ya Mungu. Na barua yao ya Simba wanasema wamezuiliwa na meneja wa uwanja. Meneja wa uwanja Yanga. Na meneja wa uwanja aliongea hana taarifa kutoka kwa kamishna. Yanga Afrika.
Bouncer Yanga mlifanya vurugu ndio maana.
Nimekuuliza swali. Vurugu si wamefanywa Simba? Barua si wametoa Simba? Barua ya Simba wanazungumza wamezuiliwa na meneja wa uwanja. Meneja wa uwanja Yanga.
Hapana.
Yanga anaingiaje?
Nasoro, unauliza Yanga anaingiaje?
Kwa sababu barua yao wanasema meneja wa uwanja ndo kazuia,
Alisema kuwa hana taarifa.
hana taarifa. Sawa. Maana taarifa meneja hajaambiwa nani na kamishna. Yanga anaingiaje? Kaisome barua ya Simba vizuri. Alafu kaangalia Yanga wapo au hawapo.
Kwenye hilo tukio zima makosa yako wapi?
Nani?
Kwenye hilo tukio zima makosa yako wapi?
Mimi makosa nayapeleka ndani ya shirikisho. Shirikisho halijitambui.
Kwa nini unasema hivyo?
Hakuna mechi inaenda kuvunjwa saa 8 bila sababu maalum. Kwa sababu Simba sikazuiliwa. Sawa? Si wamefuata kanuni? Kanuni kwa hiyo inasema kama wamezuiliwa kufanya mazoezi usicheze mechi siku moja.
Hapana.
Sio timu mwenyeji anapewa adhabu. Inakuwaje sasa adhabu timu mwenyeji hajapewa? Sawa? Watu wanavunja mechi. Hiyo umeona wapi?
Bodi ya ligi imeeleza kwamba kuna matukio yalikuwa yanabidi kufanyiwa uchunguzi lakini hautokamilika kwa wakati sahihi, hivyo wakabidi waahirishe mechi.
Kwa hiyo bodi ya ligi inatuambia uchunguzi hujafanywa. Kwa hiyo wao walikuwa hawajajiandaa na mechi bana bodi ya ligi. Si ndio uchunguzi bado?
Wanasema ni tukio la ghafla.
Tukio la ghafla kuzuiliwa Simba. Simba ishawahi kuzuiliwa, labda waliopenda mpira juzi. Simba na Zamaleki ilizuiliwa Misri. Siku ya pili Simba alicheza hajacheza? Kwa nini hawakugoma kule?
Nasoro, Young Africans jana wametoa taarifa kwa umma kuhusiana na mechi yao dhidi ya Simba Sports Club haitokuwepo tena. Mechi yao wanajua ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3, si vinginevyo. Unaungana na viongozi wa Young Africans, utendaji wao kwa kauli ambao wamesema mechi ya dabi ya Kariakoo imeshaisha, labda vinginevyo shirikisho wawapatie alama 3 na magoli 3.
Kabla hawajaongea uongozi na kabla hawajakutana, mimi nilishaongea jana asubuhi. Nilizungumza. Heri sisi tunamheshimu wanachama wa Yanga Afrika na mashabiki. Na tunamthamini. Ila kwa hili lililotokea, kama ataendelea kukubali mechi irudiwe, yeye kashashindwa urais ndani ya Yanga Afrika.
Kama
Atakubali mechi irudiwe, ameshindwa uongozi ndani ya Yanga Afrika
Huyo ni Engineer Hersi.
pamoja na wajumbe wote. Huo ndo msimamo wa Yanga Afrika. Sisi hatujui sababu ya mechi kuvunjwa, tunaenda kurudia ya nini?
Huenda hatari ikawa kubwa zaidi.
Sio hatari. Ukimwaga mboga tunamwaga ugali. Hii ndo Yanga Afrika ilivyo. Ukimwaga mboga tunamwaga ugali. Kama ligi ivunjike itavunjika, kama ligi kufungiwa itafungiwa. Hersi akikubali mechi irudiwe, uongozi ndani ya Yanga Afrika umemshindwa.
kwa mpo tayari kucheza dabi ya Kariakoo tena?
Dabi gani? Dabi ishapita.
Si bado mjacheza, mechi imeahirishwa
Kwa kosa gani? Niambie kosa lililoahirishwa dabi linasababisha hii mechi iahirishwe.
kwa Simba kutofanya mazoezi.
Kukosa kufanya mazoezi. Kwa hiyo kama hujafanya mazoezi siku moja mwengeni mechi inakufa. Uliwahi kusikia wapi?
Wasimamizi wanasema kwamba matukio yaliyotokea yanahitaji uchunguzi.
Nakuja kidogo taratibu. Hawa hao Simba mwaka huu kwenye shirikisho walikuwa wanacheza na Angola. Bado siku moja ya mechi wa Angola hawajafanya mazoezi uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi ilivunjwa. Hatutaki visingizio, watu wanajivunja washajua wanaenda kupigwa goli 8.
Hatutaki visingizio
Kwa maana Simba alikuwa anakufa goli 8.
tena hizo ndogo. Tulikuwa tunaenda kuvunja timu. Kama nakumbuka nilikuambia ni mapema, hii tunaenda kupiga gharika. Sisi Simba kama mwembe wa shule. Ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa.
Unajiamini sana.
Sio kujiamini. Nilikuambia siku zote password zao tunazo sisi. Tunawaangalia tuwafanye vipi. Na ndio maana jana tuliwafuata Bunju, tunataka mechi ya kirafiki.
Jana mliwafuata Bunju.
Tunataka mechi ya kirafiki. Hii ya ligi sio umeogopa? Tulikuwa tunataka mechi ya kirafiki.
Ila nawe imeshindikana.
Wamekimbia naye. Hata kirafiki wamekimbia. Sisi Simba sawa sawa, mtu kaoa mkewe, hakiumwa analala naye, akiwa mzima analala naye.
Nasoro, maliza na neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Sisi sio milima, tutakutana.
Kwa maana dabi itakuwepo.
Sisi mwakani hiyo, mwaka huu hamna dabi. Nisikiliza maneno nakwambia, utakuja kuona mwaka huu dabi ya Simba na Yanga ishakwisha.
Umesema sisi sio milima.
Wewe utakuja kuwajua Yanga watu gani.
Ikitokea Young Africans wamepeleka timu, nani alaumiwe?
Njoo uvunje kadi yangu.
Uzo kwa mwanachama Young Africans.
Nakwambia kama wanaume Yanga washaka kikao matawi, yashaka kikao kamati utendaji, ukiona timu imeenda njoo uvunje kadi yangu.
Kwa hiyo sio mwanachama Young Africans.
Kama uliona Yanga walipata kanuni, mechi iliongezwa masaa mawili tu na walikubali shirikisho wamekosea, itakuwa hili. Hii ndio Yanga, daima mbele nyuma mwiko.
Nashukuru sana.
Asante.